Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuendelee na taarifa zetu ndani ya Bambika TV 254. Hatimaye baada ya penyenye na tetezi kwamba kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anapanga kuondoka muungano wa Azimio la Umoja endapo Raila Amolo Odinga hataweza kumuunga mkono ifikiapo mwaka 2027. Sasa wanachama wa chama cha ODM wameweza kujitokeza na kuweka peupe kwamba ni sharti Kalonzo Musyoka awe ama aweze kutulia, wakisema kwamba bado kuna mikakati na mipango ambayo inawekwa, na wakisema kwamba endapo Kalonzo ataweza kugura muungano wa Azimio la Umoja huenda akapoteza umaarufu. Kulingana na Kalonzo, anasema kwamba itakuwa ni vigumu sana kwa muungano ama kwa chama cha Wiper kuweza kushinda kura za uchaguzi mwaka 2027 endapo hawataweza kushirikiana na chama cha ODM. Aidha, viongozi wa chama cha ODM wamesema kwamba ili Kalonzo aweze kuwa rais wa taifa hili anahitaji kufanya kazi ama anahitaji ile support ya Raila Amolo Odinga, na kwa hivyo Kalonzo anafaa kuweza kutulia, wakisema kwamba bado ni mapema sana kuweza kutangaza yule ambaye ataweza kuania kiti cha urais ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake kinara wa Azimio la Umoja ama yake Kalonzo Musyoka ambaye anasema kwamba ni wakati wa kuweza kuungwa mkono na Raila Amolo Odinga, lakini baadhi ya wanachama wa Azimio la Umoja wameweza kujitokeza na kusema kwamba Kalonzo anafaa aweze kutulia. Na mwache niweze kupata maoni yako pale chini, na vilevile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika TV 254.